Kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo na tumetendea haki nafasi tuliopewa kwa mara hii kushiriki kwenye Kombe la Mapinduzi. Lazima niwapongeze wachezaji wangu, wametendea haki nafasi, kwa maana angepewa mtu mwingine yoyote na angeweza kushiriki vile vile, lakini kwa upande wetu nafikiri tumerudi baada ya hapa katikati kutoshiriki. Kwa hiyo tumetendea haki kwa maana tumeweza kuchukua ubingwa katika wakati mgumu sana, naweza nikasema hivyo, kwa maana tulicheza na timu bora katika fainali na hata nusu fainali tulicheza na timu bora. Yaani tuseme michezo yote ya knockout ilikuwa migumu kwetu sisi, lakini tulipita kutokana na aina moja ya nani, kwa mpigo ya penalty ya kwanza, ya pili penalty, ya tatu penalty, tumemaliza dakika 90. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kikubwa tunarudi kwenye ligi. Kwenye ligi mechi zinaendelea, wakati sisi tupo huku, wenzetu nao walikuwa wanaendelea na ligi. Kwa hiyo nafikiri na sisi tumerudi na ligi itaendelea kama kawaida. Ni vizuri wakifanya kile ambacho kuwa wamekionyesha huku, itakuwa inapendeza sana, kwa maana ni deni kwao, watu wameona uwezo wao na wameweza kupambana na timu ngumu kama vile. Kwa hiyo nafikiri turudi kule tuwe na performance kama hii ili tuendelee na ligi.
Unaposhiriki kwenye mashindano yoyote ujue kama unakuwa unaweza kufanikiwa kufika fainali na ukaweza kuchukua kombe, ina maana ni kitu kikubwa sana. Kombe la Mapinduzi ujue maana halisi ya muungano ujue. Kwa hiyo unaposhiriki kwenye mashindano kama haya na ukaweza kuchukua cup ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi lina faida kubwa kwa kweli kama klabu, naelewa, kwa sababu Mtibwa tangu 2010 hatujachukua kombe hili na ni mara chache sana tumeweza kushiriki. Kwa hiyo kitendo cha sisi kupata nafasi safari hii na kuweza kuchukua huu ubingwa kwetu sisi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu moja inatumotivate kwa ajili ya kuweza kuendelea kufanya vizuri kwenye ligi na mambo mengine. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo na naamini inatupa changamoto zaidi ya kuweza kupambana. Ugumu upo kwenye ligi kwa sababu
Timu ambazo mmekutana nazo labda na nini?
ugumu upo kwa sababu kwanza ligi safari hii ujue ukiangalia iko tofauti na miaka mingine yote. Safari hii timu ambazo zinashuka kuna timu 4 zinashuka direct, timu 2 tunacheza play off. Kwa hiyo kuna ugumu kwa sababu kila timu ambayo tunakutana nayo inapambana kuhakikisha inapata pointi 3 ili kujinusuru timu zisiweze kushuka. Kwa hiyo hiyo ndio namna moja au ambao inaweza ikafanya labda kuna ugumu wa namna hiyo yani. Kiuhalisia ujue kawaida Yanga ni klabu fulani ambayo hata ukicheza nayo wachezaji wao wanakuwa wako hadi ujue, ni watu ambao wa kupambana na ni watu ambao mara nyingi wanakuwa hawataki kukubali kushindwa kirahisi. Ushanielewa? Kwa hiyo unapokutana na klabu kama ya Yanga ina maana hata wewe mwenyewe binafsi pia unatakiwa uwe sawa sawa kupambana nao. Mimi nilizungumza vile kwa sababu Yanga mimi nawajua. Mimi sio mgeni wa ligi ya Bongo. Ushanifahamu eh? Alafu vile vile bahati nzuri pia nilipata bahati ya kuweza kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Ushanielewa? Ndio maana nikawa nasema Yanga kwetu sisi ndio ilikuwa kama fainali kucheza nao. Kwa maana nilikuwa namaanisha ya kwamba mtu ambaye atapita basi tayari tunajua ni namna ipi tutaweza kupambana naye. Na kweli Mwenyezi Mungu amewezesha kile ambacho nilikizungumza ndo ambacho kimetokea. Kwa hiyo ni jambo kubwa na jambo la kheri pia. Kwa sababu nilishaona au nilishajua kwamba hapa namna ambayo iliyokuwepo ni hii, tunakutana na Yanga tumeweza kuwafunga. Basi wakati tunacheza na Simba tunajua Simba wanachezaje na sisi tumeenda na game plan yetu na kweli Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumeweza kushinda.
Kwangu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi, kwa kuweza kuaminiwa na mwalimu mpaka mwisho wa siku kufanya kitu ambacho tumekifanya jana. Kwa hiyo kwangu ni fursa kubwa ambayo mwalimu kaniamini na kuweza kunipa mechi kubwa na kuweza kufanya vizuri pia. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru na mwalimu kwa kuweza kunipa nafasi. Kama unavyojua Simba timu kubwa, kwa hiyo inawezekana ikawa imefungua milango fulani, japokuwa huwezi jua, lakini na imani kwamba kuna kitu fulani nimeongeza hivyo. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu fulani ambacho kimeongezeka, nimefungua milango labda. Kwa hivyo ngoja tusubiri tuone.